Mtu wa kugusa na achia, afu naenda kwa mwingine.
God have mercy upon us.
Kwa mwingine.
Mimi nitakupa kila kitu utakachotaka, hadi mimba ukihitaji mimi nakupatia kabisa.
Na Janeti, si Mwajuma, wote hao wote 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 wote.
Mbona huna haya kaba kula pumba wewe?
Kanichomoa tena. Kwa pale na demu wako akichanganya wote na chapa, wote na changanya. Ushanisoma.
I want problems always.
Unajua?
Ndio nataka mimi hata ujinga kunyanyasha watu wenye akili. Basi fanya kitu.
Vimbia mshikaji.
Jesus!
Wewe.
Jesus.
Nenda kwa wengine. Mtu kama amefufuka hapo unaniletea mimi.
Umeteseka sana.
Sasa gani wewe unajua unanipenda? Na tuko hapa muda huu.
Kabla ya kuwa na mimi, uko na nani? Ulimpenda nani?
You get it? If you don't get it, forget about it.
Yaani kabla ya kuwa na mimi, uko na nani uliyempenda?
Wewe na maswali ya mitego wewe. Wewe mwenyewe kabisa unajua mimi issue za mapenzi sio vitu vyangu. Mimi ni mtu wa kugusa na achia afu naenda kwa mwingine.
God have mercy upon us.
Kwa mwingine. Yaani kiukweli mimi issue za kukataliwa sio vitu vyangu. Mademu kibao huko nyuma kina Janeti, si Mwajuma, wote hao wote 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 wote. Hivi mtaa mzima huo hamna msichana ambaye sijapita naye.
Joy. Mrembo. Samahani, tunaweza tukazungumza kidogo? Joy, kataa maneno, usikatae wito. Samahani, nakuomba uje. Joy, unajua leo imekuwa mara ya pili tunakutana sasa, lakini kila nikijaribu kuelezea hisia zangu ni kama unielewi Joy. Nikueleze kitu gani ili uweze kunielewa? Nimeshakwambia mimi kila chochote utakachohitaji nitakupatia. Na nimekueleza mara ya kwanza kwamba penzi langu kwako ni kama mbegu ya mtende iotao jangwani. Ushanisoma Joy, lakini umekuwa mgumu, umekuwa na roho ngumu maskini. Legeza moyo basi mamangu Joy, nielewe basi. Mimi nakupenda. Achana yule wangu, mimi nakupenda.
Nani?
Sasa Joy, kitu gani uelewe? Yule
Wewe kaka, naomba utulie. Tena ujitulize hivyo hivyo. Mbona huna haya kaba kula pumba wewe?
unayesema unampenda, sio umemweka moyoni, hamna atakapokufikisha. Kipofu atakusaidia kitu gani? Hebu fikiria mara mbili mbili, unasema umeweka moyoni, hebu jifikirie mara mbili mbili afu upate chaguo sahihi.
Kipofu, waluwalu. Wewe sura imekupalama kada dawa Kigoma utanipeleka wapi?
Mimi ni handsome boy Joy, usinifanyie hivyo please bwana.
Na iko kipala.
Mimi nakupenda.
Kwa wengine sio kwangu.
Sawa, lakini Joy ungepata hata wasaa wa kufikiria mara mbili mbili. Naomba usinikatae please. Yule hamna atakapokufikisha. Mimi nakwambia chochote utakacho.
Ila wewe na kipala hicho kuna sehemu utanifikisha.
Mimi nitakupa kila kitu utakachotaka, hadi mimba ukihitaji mimi nakupatia kabisa.
Sikupendi.
Joy, kwa nini?
Sikupendi. Sawa.
Nimekwambia nakupa.
Eh.
Joy. Joy. Kanichomoa tena. Sema nini Joy? Kuna siku utajaa mwanangu kwenye mtego. One day yes.
Na Janeti, si Mwajuma, wote hao wote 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 wote. Hivi mtaa mzima huo hamna msichana ambaye sijapita naye. Yaani hiyo ndio last option, wazungu wanasema last chance.
Mwanamke mfanyaje?
Sasa hapo sijamaanisha sina mpango wa kusema hivyo, lakini si unajua kila binadamu akipanga na Mungu anakuwa na mipango yake.
Don't suffocate them.
Kwa hiyo mimi naweza nikapanga nikupende, kumbe Mungu naye ana mipango mingine. Kwa hiyo hatuwezi kumpangia Mungu. Hebu tuone itakuwaje mwisho wa siku. Au unasemaje?
Ah,
Hiyo ndio sasa.
Nakupenda lakini ndio hivyo tena, tuweze kuforce mipango ya Mungu. Au unasemaje? Mimi sasa cheka kidogo. Anipige kabisa hapa.
Mimi niambie vitu. Ndio nasema mabusu ndio achio.
Na si yako kwako sigusi, kwako sigusi, kwako sio hata bado sijagusa. Au unasema? Hebu ndio harusi kidogo hapo. Wow. Sasa
Tutafanyaje sasa? Yeah. Sasa kitu gani uelewe hapa?
nikufanya kitu kuleta basi. Fanya wewe mambo ya kufanya mtoto.
Umekumbuka nini kuhusu sasa?
I don't want peace. I want problems always.
Sasa ndio kuenjoy.
Nauliza.
Yule bwana mtu bwana yeye alikuwa na vitu vyangu kiufupi. Wanajua wanasema nyashi na nyashi. Mtoto alikuwa amejazika kaumbika, yani Mungu sio alitumia siku ngapi kuumba lile dude yani. Ndio kitu kikianza kukumbuka.
Sawa.
Eh? Kitu vipi tena?
Alikuwa kama mimi.
Wewe kuhusu nini yani?
Hiyo si.
Nyashi. Ndio nataka mimi hata ujinga kulinganisha watu wenye akili. Watu fanya kitu kabisa. Sasa mbona kama umezira hivi?
Mimi kuja kwa kama mimi afu unaniambia na
Yule yani alikuwa na sio kama hivi, wewe mpendelee bana wewe. Utaki ndio nini tena umeshafika hapa alafu unataka usemeje tena? Eh?
lakini sina shida.
Acha sisi. Unajua hata ukinuna upendezi. Wewe mwenyewe mzuri hivyo hivyo kwa mbali.
Ah, wewe, yaani wewe kabisa kwa mbali.
Basi kwa karibu njoo basi nani. Usiwe hivyo na yeye.
Mimi muongo, nipeana ndio tu mimi nzuri kwa mbali.
Sitakwambia nakupenda. Au uamini. Kama uamini mlala nikuonyeshe.
Hapa ni kumvimbia mshikaji. Ah.
Jesus! Jesus.
Ah!
Kuliko saizi.
Anikago.
Ngoja tunazingua kidogo.
Ah, kwema. Shemeji.
Unaona leo tutakuikoni ya kupeana taarifa ndugu yangu. Watu tuko tumepoa sasa hivi tumepumzika.
Mi sikujua kama mmepoa. Maana mimi najuaga unapoaga peke yako.
You think say they wise?
Hapo ndo unapokosea mzee, zama zinabadilika kiongozi. Shida nini?
Ah, hatimaye sasa. Ah. Sema freshi. Hatimaye umempata.
Kwa kaka, yani umekuja hapa, umekuta watu tumepumzika, tumestarehe, maneno unatoa ya shombo, yani sikuelewi kabisa. Unataka umaanishe nini yani?
Sema shemu hongera.
Sijafanya hivi.
Na asante kwa kumkubalia mchizi.
Ngoja.
Maana ameteseka sana.
Ndio. Sasa Marco. Kwa hiyo wewe ulikuwa na maana gani kufanya vile pale? Usijifanye kiziwi mzee, mimi ninachoongea kinasikika na unanielewa vizuri tu. Kwa hiyo pigo hizo weta pale ndani mimi sijapenda kiufupi. Kama unavyoona nilikuwa sijatoa hata mkanda pale ndo unajiandaa afu unaleta story nyeusi mzee wangu. Unazingua kinoma.
Yaani mpaka hapo ninachokicheka. Oh, umebahatishaje kumpata wewe?
Mimi hapa naongea issue sio masiara. Ushanisoma? Kitu ulichofanya pale na ule nani mbaliwali wako huko ndani sijaelewa. Ushanisoma?
Sema kweli ile mbayo.
Mzee usicheke, mimi naongea vitu serious, unaleta masiara mdogo wangu.
Twende kwenye usiriasi.
Mimi kama unavyojua issue za mapenzi sio vitu vyangu. Kwa hiyo pale yule pale nagusa, naachia, naenda kwa mwingine. Ushansoma. Kwa hiyo pale na yule demu wako akichanganya wote nachapa, wote nachanganya. Ushansoma.
I want problems always.
Unajua?
Ngoja kwanza. Kwanza wewe yule unampenda kweli au unaacha kweli?
Mzee, mapenzi ilikuwa miaka ya 90, miaka ya Nyerere mdogo wangu. Ushansoma. Yule kwanza demu nishamtambia kinoma kwamba mimi mademu hawanikatagi nini kila kitu. Alafu unakuja hapa unaita story kama zile rafiki yangu.
Ila ukweli mwanangu, huyu mademu sijui umetoka ukataliwa.
God have mercy upon us.
Ndio cheki mdogo wangu, ushasikia, naenda kule ndani. Ushansoma? Naenda kule ndani, si ndio? Lakini sitaki kunione unaita story nyeusi.
You get it?
Ila lengo lako sikugusa, unaachia then unapasi.
Sasa hilo ndo jibu, pigia mstari.
Sasa kwa nini unaona yule demu uliye naye ni mzuri mwanangu? Sio kugusa na kuachia.
Ami?
Unaonaje ni kuachie kile cha kwangu?
Ile cha kwako labda kama unaniachia zote niguse niachie niende kwingine. Ila kama unaniachia ile ya kwako ile nani siwezi. Siwezi ishi na trekta mimi. Kitu gani?
Sio unaachia afu kinaenda kwa wengine mwanangu.
Mtu kama amefufuka alafu unaniletea mimi pale nagusa naachia naenda naangalia na mali za kugusa mdogo wangu. Sio kwamba unagusa gusa kila sehemu, ushansoma.
Hapo
Sikia sasa mimi niko ndani, usije ukaita nani. Yule demu wako yeye mwenyewe akizingua na namtoa nje.
au uchukue wa kwangu nilikuja naye.
No,
Afu unipe wa kwako usimi.
hapo unatafuta ugomvi.
Ila hii. Ungemwachia wote wawili.
Ayodima.